Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ayuha alikhwa, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kwa kutujalia afya katika siku hii tukufu iliyo ndani ya mwezi mtukufu, siku ya Aljumaa ambayo habari zake ni kubwa mno. Leo alhamdulillah taeleza tena kidogo kuhusiana na saumu ya Ramadhan. Saumu ya Ramadhani ni nguzo katika zile nguzo tano za Uislamu, na funga ya Ramadhani ni ibada ya pekee, kama ambavyo tulielezana siku za nyuma kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, alaikum bisawmi fa innahu la mithla lah, jilazimisheni kufunga, jilazimisheni funga, hakika ibada ya funga haina mfano wake, haina mfano wake katika staili ilivyo, lakini haina mfano wake katika malipo. Malipo ya funga ni tofauti na malipo ya ibada yoyote unayoijua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya ibada ambazo tunafanya, Nabii Muhammadin ametuainishia. Kama ibada ya hija, twaambiwa kwamba ile hija ambayo ni mabrur haina malipo isipokuwa ni pepo. Swala tumeainishiwa, kusoma Qur'ani tumeainishiwa. Mtu akiswali swala moja ni kama ameswali swala tano, na kila swala anapata kadha. Lakini katika ibada ya saum Mwenyezi Mungu amelisimamia mwenyewe jambo hilo, ndo akasema katika hadithul Qudsi kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi mwenyewe na mimi ndio ninalipa. Hadithi hii ni fupi, lakini ina maana makubwa mno. Mwenyezi Mungu kutangaza kwamba saumu ni yangu mimi na mimi ndio nalipa. Hajasema hivyo katika nguzo ya zaka, na Mwenyezi Mungu hajatamka hivyo katika swala wala katika hija, hajasema. Ni katika swaumu peke yake ndio Mwenyezi Mungu ametamka akisema kwamba as-saumu li wa ana ajzi bi, swaumu ni yangu mimi na mimi ndio nalipa. Kwa nini? Nakupa mfano utaelewa vizuri hadithi hii. Mtu mmoja awe mfalme, mfalme huyo ana uwezo, lakini ameajiri wafanyakazi. Mathalan, akawapa kazi kwamba wewe utalima hapa mpaka pale nitakupa 200,000, na wewe utapanda miti hii nitakupa 300,000, na wewe utalima majani haya nitakupa 500,000, lakini wewe utafanya kazi hii, wewe ni wangu, malipo yako nayajua mimi. Kwa akili ya mtu mwenye fahamu nzuri utaona kabisa huyo aliyeambiwa ni wake na malipo yake atayajua yeye bosi. Atapewa kuliko wa 200,000, kuliko wa 300,000 na kuliko wa 400,000. Idadi yake anaijua mtoaji, ni siri. Kwa hivyo na saumu ni kipimo hicho.
Nakupa kipimo kidogo ili uone. Mwenyezi Mungu anasema as-sawmu li wa ana ajzi bi, swaumu ni yangu na mimi ndio nalipa. Hajasema hivyo katika swala, hajasema hivyo katika hija, na wala hajasema hivyo katika zaka. Ni katika swaumu tu, ibada ambayo mtendaji hata kama ni bingwa wa kuonyesha ria hawezi kupenyeza ria. Kuna ibada ambazo watu huonyesha ria, kama ibada ya kutoa. Mtu anaweza asitoe mpaka waandishi wa habari wafike ili wammulike vizuri, atoke kwenye magazeti, atoke kwenye TV. Lakini ibada hii hakuna kumulikana. Ibada ya saumu anayemulika ni Allah peke yake katika moyo wako. Ndio ukaona kwamba man lam yubayyit siyam fala siyam qabla alfajri fala siyama la, ambaye hajalala na saumu ya funga kabla ya alfajiri hana saumu. Ile nia anayeiona ni Allah. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anatazama katika moyo, hakuna yoyote anaona katika moyo, kwa sababu yeye ndio anaona katika moyo. Ndio maana amedhamini kulipa mwenyewe, hatumi malaika wachukue amali wakapeleke thawabu, hatumi malaika, anaandika mwenyewe. Kwa hivyo ndo tukasema kwamba katika Ijumaa tukaelezana na kukumbushana kwamba hii ni bahati yetu sisi Waislamu ummati Muhammadin. Usijilaumu, usijione unafunga kwa kukokotezwa, kwa kuwa watoto wanafunga hapo ulipo na we lazima ufunge. Hili ni jambo ambalo faida zake zinarudi kwako wewe, wala humfaidishi mtu mwingine. Lakini swaumu ili isihi ina vigezo kama tulivyosema juzi. Tulieleza shuruti, tukaeleza arkan. Leo napenda niguse mubtilat, mambo yanayobatilisha saumu. Hata fomu ya kuomba kazi, sehemu ya kutia saini meneja ukatia wewe, haikubaliki. Sawa sawa. Sehemu ambayo anatakiwa asaini yule mkurugenzi anayekukubalia wewe kazi, ukajitia kusaini wewe, ni kwamba haikubaliki. Na ibada ni hivyo hivyo. Kuna vitu ukifanya haikubaliki ibada yako. Mubtilatu saumi 10, yanayobatilisha funga yapo mambo 10. Allah akipenda tutayataja baadhi. La kwanza kabisa ni al-aklu amdan, ni kula kwa makusudi. Imetajwa kwa makusudi, ina maana kuna kutokula kwa makusudi. Kula kwa makusudi kunafunguza swaumu. Washurbi amdan, na kunywa kwa makusudi, chochote kile, kunywa kwa makusudi. Na jambo la tatu katika mubtilatu ni aljimaa. Aljimau ni kufanya jimai. Hilo hatulitolei maelezo, linaeleweka. Kwa nini ni kula kwa makusudi na kunywa kwa makusudi? Kwa sababu fa idha akala saimu, pindi akila mfungaji, au shariba au akinywa, amidan, kwa makusudi, au jamaa au akajamii, yabtulu saumuhu, saumu yake inabatilika. Mtu akila mchana wa Ramadhani makusudi, au akijamii au akinywa, saumu yake imebatilika, kwa sababu lengo la saumu ni al-imsaku, ni kujizuia. Huyu atakuwa hajajizuia. Lakini Nabii Muhammadin amelizungumza hilo aliposema, man nasiya wa huwa saimu fa akala au shariba falyutimma sawmahu, aliyesahau akala au akanywa mwezi wa Ramadhani, bahati mbaya huyu hajafungua swaumu, aendeleze. Na jambo la nne katika mubtilatu ni taamudul qai'i. Taamudul qai'i, kujitapisha kwa makusudi. Kwa kuwa umejua tu mtu aliyetapika akafungua, basi ukajitia vidole ukajigogoa ili utapike ufungue, umefungua na utailipa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa in istaqaa falyaqdi, akijitapisha mtu makusudi atalipa. Rawahu Abu Daudi, hadithi imepokelewa na Abu Daudi. Lakini la mwisho kwa leo, japo yapo 10, ni al-inzalu an mubasharati au al-istimna, ni kushusha manii kwa kutamani, kwa kucheza cheza au kwa kufanya masturbation.
Mtu akifanya hivyo kwa mchana wa Ramadhani, huyu atakuwa ameharibu saumu yake, atadaiwa alipe. Inshallah, kwa mukhtasari huo, haya mengine tutayamalizia siku zingine. Yanayobatilisha yapo 10. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.